Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Natamani kujua kitu kimoja, uliongelea kuhusiana na sampling ya music. Unaweza ukawaambia nini Watanzania kuhusiana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, especially copy and paste?
Sample music, sijawahi kuzungumza kwa sample music.
Yeah. Alikiba alipost kuhusiana na copy and paste.
Mimi au
Alikiba alitweet, then ukaenda ukajibu ukasema like no copy and paste. Ili unaliongeleaje?
Mimi sijawahi kufanya hivyo.
Okay, tukizungumzia sampling.
Au jamani, kweli nishawahi kufanya hivyo, waandishi wa habari wengine?
Kuna kipindi uliandika kupitia Insta story ukasema kwamba sio vizuri kuzungumzia masuala kwamba msanii huyu anakopi, msanii huyu anafanya hivi. Hivyo vitu sio sawa, tunarudishana nyuma, uliongea.
Okay, hapo sasa hivi nimekuelewa. Yes, of course. Shusha kidogo tu chini. Kidogo tu chini. Kidogo tu chini. Sawa. So nilikuwa namaanisha tujitahidi tu kutunza siri zetu, kwa sababu hata wenzetu wanaofanikiwa wana siri zao pia. Wenzetu Nigeria wanaofanikiwa sio kwamba eti wote wana talent au huyu sio ana copy, huyu ndo ana copy. Ila mimi ninachoamini ni kwamba wanatunziana tu siri na ndio maana wanaweza kufanikiwa. Na ndio maana industry ya Nigeria kwa namna moja ama nyingine, jinsi wanavyoheshimiana inapelekeana hata wakiamua kwa pamoja wimbo huu uende, wanausupport na wanafanya unaenda. Kwa hiyo mwanzo ulianza kutunziana siri, afu mnaaminiana, afu baadaye mnajikuta biashara yenu inakuwa kubwa. Kwa hiyo mimi take yangu ilikuwa ni kwamba kila mtu ana mtazamo wake kwenye biashara na kila mtu anafanya kile kitu ambacho anahisi kwamba ni sawa kwa wakati wake kikifanya. Kwa hiyo mtu akiamua kwamba amekopi sehemu, it's fine, ni yeye. Umeona, tukianza kuzungumza tunapoandika, ujue hao wenzetu wanatufuatilia. Kwa tukiwa tunashambuliana, tunarushiana maneno kwamba huyu amekopi, huyu hajakopi. Ni kama tunajivua nguo, wenzetu tunaona kama hey, kumbe hawa wanatuiga sisi, mbona wanaumiana wenyewe kwa wenyewe, mbona wanachekana, kwa hiyo wanatudharau wote. Hata yule mtu ambaye unamdharau unamuona kwamba labda yeye ndo amekopi, wewe hujakopi, lakini at the end of the day mnadhalilika wote. So that was my take, na naamini kila mtu alichukulia tu vizuri, na kama kuna mtu alichukulia vibaya, basi sikuwa namaanisha nia ya kutaka eti kwamba mimi ndo the best, mimi si nini, au huyu the best, huyu sio the best. No, hapana. Take yangu ilikuwa tu nawezaje kuongeza mchango mdogo kaka zangu wakiwa wanazungumza au dada zangu wakiwa wanazungumza, kwa pamoja tuweze kujenga industry. Nikaona sio vibaya nikishare hicho kitu.
Yes, Harmonize, wewe ni msanii mkubwa Tanzania, Afrika, tunafahamu hilo, na wewe ni mtu wa kusupport muziki wetu wa Bongo Flava kufika mbali. Kupitia Insta story yako, though mwenyewe unasemaga ukilewa hukumbuki vitu ambavyo umeandika. Ulisema pia kwamba wa Mtwara kwenye show ambayo Diamond Platnumz ataenda kuperform na wasanii wengine pale, watu wa show up. Then na hivyo ukaja ukasema, "Oh, nimelewa tena mkuu," then tena kuperform. So tell us, ni that true tena kuperform pale as wewe ni mtu wa kusupport muziki wa Bongo Flava na wasanii wetu wa hapa nyumbani?
Nadhani nilielezea hilo mwanzo kwamba kila mtu ana njia yake ya kuwasilisha ujumbe na kwa faida ambayo ameiona. Ndio maana tunatofautiana kufikiria, tunatofautiana vidole, tunatofautiana rangi, sura pia na vitu vingine kadhalika tunatofautiana. Kwa the point, kama mimi nitahitajika au nikiona kwamba ni kitu ambacho I can do kutokana na nafasi yangu, kwa nini nisifanye? Si ndio? Kwa hiyo siwezi nikasema eti bana sikiza, sijafanya maamuzi bado, kwa nataka watu wasinunue tiketi au nunueni tiketi nitakuja. Si ndio? Si ndio? Nitakuwepo, nunueni tiketi, si ndio?
Tumeona umeachia remix ya Single Again ambayo umeshirikiana na Ruge. Mwanzo tuliona kionjo cha remix ya wewe pamoja na Marioo, Single Again. Kwa nini imetangulia kutoka hii hapa na hatujiona ya Marioo? Kitu gani kinaendelea?
Pale mwanzo haikuwa hivyo. Ilikuwa ni wasanii tofauti tofauti tu kama mnakumbuka, si ndio? Lakini kila mtu alikuwa anafanya kama challenge and all that. Na which is I do appreciate sisters wangu, brothers wangu wengi wamefanya hivyo. Lakini Single Again remix, that's the official ya kwanza. Yeah.
Okay, Harmonize.
Oh, hakuna Single Again remix nyingine ambayo inaweza ikatoka labda na Marioo na nani?
Inshallah. Inshallah on God. On God inshallah.
Okay, Harmonize, labda mimi ni kuulizia hapo hapo kwenye swala la show ya Mtwara. Tuliona Baba Levo majuzi naye pia alikujibu kwenye moja ya press alifanya kwa madai ya kwamba hata usingesema lazima ile show ingekuwa kubwa, na wewe ulianza kusema kwamba utakuwepo baada ya kuona promotion ya show imekuwa kubwa na umeona kwamba Diamond atajaza na crew yake. Labda ile kauli ya Baba Levo wewe ulipokea?
Sijui kwa kweli, lakini hapa tunazungumza kwa sababu mimi nimezungumza ndio maana unaniuliza. Kwa hiyo that's the main key. Alafu tushamalizana hicho kitu, tumeelezea sana na nishakuconfirmia kwamba okay nitakuwepo.
Harmonize,
Maana nataka useme sipo, sitokuwepo. Niseme sitokuwepo for watu wasinunue. Buy ticket, go and support. When you support, na support industry ya Tanzania. Let's move. Tuko Mbali. Yes.
Okay.
Sawa, Harmonize, kupitia ngoma yako ya Hawaniwezi imekuwa ni ngoma ambayo imezua gumzo kweli kweli. Watu wanajiuliza ulikuwa unamaanisha nini mle ndani, kwa sababu ulizungumza kwamba huwezi kula anapokula twiga. Labda watu wanajiuliza sasa twiga ni nani huyo?
Okay, Hawaniwezi ni inspiration song. Ni kuonyesha tu watu, kila mtu ambaye anatazama sasa hivi kwamba hata wewe unanitazama sasa hivi, you can do it. Unaweza kufanya kile kitu ambacho unahisi kwamba you can do it. Na lakini pia mshukuru Mungu, ndio maana ulipoona nyimbo imeanza, anza kusema thanks God I have seen another day, man I'm too special. Namshukuru Mwenyezi Mungu. So it's like nasisitiza kwamba ukiamka mshukuru Mwenyezi Mungu, endelea kwenye hustle zako, jiamini, jikubali. So kula uweze kula anapokula twiga, it means kwamba twiga ni mrefu. Hamna binadamu ambaye anaweza kufika shingo ya twiga ilipo. So huo ni msemo tu, wala umaanishi chochote, lakini maana halisi ni kwamba hamna binadamu ambaye anaweza kufikia urefu wa twiga. Kwa twiga yule yule wa porini ambaye unamjua.
Sawa sawa, mimi naomba tuzungumzie ile. Nakumbuka wakati tunazungumza pale ulisema kuwa unapenda kusupport wasanii wenzio na tukikuze Kiswahili chetu. Lakini pia tukuze mziki wetu Tanzania kwa kumaanisha mziki ambao tunaimba kwa kutumia lugha ya Kiswahili.
Kuza muziki wetu Tanzania. Si tafsiri. Na tushirikiane kukuza muziki wa Tanzania.
Sawa. Okay, sawa. Kwenye hilo tunaona mziki wako ulikuwa juu, kwanza ilikuwa Mama Tetema ya Rayvanny, lakini baadaye ukaja ukaishusha YouTube, I remember.
Wapi?
Na baada ilikuwa hivyo.
Sijaangalia, sijaona.
Baada ya hapo wao ukawa juu. Sasa tunaposema tukuze mziki, ina maana tunatakiwa tuachie nafasi wasanii wenzetu au wasanii wenzako wafanye vizuri zaidi.
Unashindwa kuelewa kukuza muziki, unajua muziki wa Tanzania sio muziki wa Harmonize.
Okay.
Tushirikiane tukuze muziki wa Tanzania.
Okay.
Kwa haijalishi nyimbo ya nani ipo juu, ni muziki wa Tanzania. Harmonize ni Mtanzania, Rayvanny ni Mtanzania, sijui Alikiba Mtanzania, sijui nani Mtanzania, kila mtu ni Mtanzania. So to support. Kwa ukiona mwenzako anafanya kitu kizuri, unatakiwa ufanye kitu kizuri zaidi, ndio unakuza muziki wa Tanzania. Ukifanya kitu kidogo kaa nyuma hivi, haukuzi muziki, inakuwa ni kwa faida yako tu.
Sawa. Muda mwingi sawa, muda mwingi unasema kwamba call me Konde Boy number one, na kama kuna mtu mwingine anabisha basi ajitokeze. Labda wewe ni namba moja kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, na ukiangalia Tanzania kuna wasanii wengi sana ama wanamuziki wengi sana. Hii ya kujiita call me Konde Boy number one, kwamba wewe ndio namba moja, hakuna mwingine, na ulisema kwamba kama mtu anabisha basi ajitokeze.
Nataka mtu anajiona anajihesabu namba 100 atoke huko, atoke kwenye 100 ajihesabu na yeye pia anaweza kuwa namba 1. That's the main key. Sio, umeelewa? Yaani kwamba hamna mtumwa kwenye dunia, wote tumezaliwa wafalme. Kwa hiyo ni kuchagua. Kama ukijiita namba 100 ni wewe, lakini mimi namba 1, tena namba 1 kweli. Yeah.
Konde, kwa kumaliza kabisa, hapa kati kuna kauli ilitoka kwa moja ya msanii mkubwa Tanzania kwamba atakaa on trend kuanzia mwaka huu mpaka 2024 na sasa hivi anawaza kwenda hadi 2030. Kama Konde Boy, unaweza kuzungumziaje kauli?
I mean, hii ni nchi huru, kila mtu ana uwezo wa kuzungumza cha kwake. Mimi sio ni ubaya. Afikia mtu anafanya biashara na kila mtu ana target yake. Sasa kama mtu ameamua ku trend mpaka 2030, kuna ubaya gani? Mimi sioni kama kuna ubaya. Yes, na unatafuta sehemu yako nyingine ambayo unahisi kwamba utatrend na wewe trend. Sio lazima ufuate mtu anachokizungumza anachokifanya. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna ubaya wote. Thank you so much.
Shukrani sana Konde Boy.
Appreciate.